Ni Pastor Asima kutoka kanisa la Maporomoko International Ministry. Nimekuja mahali hapa mpendwa kwa sababu ya kukuletea baraka. Wakati mwingi tumezoea kukuambia utaenda mbinguni, utaenda mbinguni, lakini leo tunahubiri kuhusu baraka. Mpendwa, mahali ulipo, siku ya leo maisha yako inaenda kuwa mapana. Wewe mama ambaye unauza kibanda pale, siku ya leo ukitoa sadaka yako utabarikiwa, utakuwa na wholesale. Wewe ndugu ambaye uko na pikipiki pale, siku ya leo ukitoa sadaka yako utakuwa ukiendesha lori. Katika kitabu cha Adamu 3:2 inasemaje mpendwa? Kama umesoma Biblia vizuri inasemaje? Utoe ili upate kubarikiwa. Siku ya leo ni siku yako mpendwa kutoa ili upate kubarikiwa. Haleluya! Kwa hivyo ndugu, shika noti yako mahali ulipo na useme mimi nataka lori. Kama wewe ni mtu wa pikipiki, sema leo nataka lori. Kama wewe ni mtu wa kuuza nyanya, sema nataka wholesale international. Na unaona utabarikiwa kupitia hilo neno Adamu 3:2 utaweza kubarikiwa. Haleluya. Bila kupoteza wakati wapendwa, kwa sababu nimetoka mbali sana, nimetoka mbali na naona muda unazidi kuyoyoma. Shika sadaka yako. Napoenda kuombea sadaka, shika sadaka nono na mimi nipate kuombea. Haya, utafunga macho yako ili tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu, tazama hiyo sadaka ambayo ndugu ameshika, hiyo sadaka ambayo dada ameshika, uweze kuiangalia Bwana, wacha iwe ni sadaka nono. 500, 200 hapo Bwana, pesa nzuri, naweza kubarikiwa. Kila mmoja aseme amen. Kwa hivyo mpendwa, kwa kawaida mimi sinaga asha, najiamini mimi mwenyewe. Kwa hivyo ndugu, shika ulicho nacho, usidharau kikapu hiki. Kikapu kina upako na kimebarikiwa. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo ulicho nacho kishike. Nimekwambia ndugu, usishike shilingi, usishike shilingi, shika noti yako mahali ulipo. Mama, shika noti. Ndugu, shika noti yako. Mama, shika noti yako. Haleluya. Leo unabarikiwa ushangae. Leo utabarikiwa ushangae. Haleluya. Weka yako hapa. Utatoa mama, andaa sadaka yako mahali ilipo, utaweza kubarikiwa. Haleluya noti. Haleluya. Utabarikiwa. Ndugu, nini natoa? Ndugu, tumesema usitoe shilingi ndugu. Hii nini?
Ai, hiyo ndio ninatoa mimi.
Mama, chukua hiyo.
Wewe hata ni njaa imekuleta hapa. Wewe hata si mhubiri.
Chukua hiyo. Mama toa, mama toa.
Unatupa pesa yangu.
Mama, toa yako mama.
Nani ni njaa imekuleta hapa? Hata msimpatie sadaka, si nimempea akatupa. Huyu ni njaa imekuleta hapa. Huyu si mhubiri bwana.
Mama toa, mama toa noti.
Bora kabisa huyu.
Mama toa noti, toa noti. Mama kwa unatoa wewe. Wapendwa, mahali hapa sioni kama mtabarikiwa, lakini mtalaaniwa. Ni nini hii mnatoa? Wapendwa, mnaweza tolea mtu wa Mungu shilingi 60.
Hiyo ni sadaka.
Kiatu cha mtumishi kimeraruka jamani, hamuoni? Mahali hapa mtalaaniwa. Mahali hapa hakuna baraka.
Wewe ni njaa uko naye, kuja nikununulie marenge hapo ukule.
Mtumishi wa Mungu anataka mtoe pesa nyingi ili tubarikiwe.
Kuja nikununulie marenge ukule.
Mumelaaniwa. Biashara zenyu zitaanguka. Utatoka kwa cabbage ufagie choo.
Wewe ni njaa uko naye, enda chemsha hii marenge ukule.
Mzee utakuwa wachuma, utakuwa maisha ya chini kabisa.
Hata hii hutaki?
Sitaki hiyo.
Mama. Huyo mtumishi ni mtumishi aina gani?
Mimi nimeshanga mwizi. Mwizi huyo.
Huyo hata si mwizi.
Nimempea hii, amekataa ati nilaniwe.
Si mwizi huyo, huyo ni njaa imemumaliza.
Hiyo ni conman.
Ja.
Hao ndio wanaita conman.
Mimi nimempea bao akakataa.
Na mimi amenirudishia hii.
Hata mimi nimempea bao, amekataa, anazusha.
Ati ananiuliza ati jana nilikula nini? Kwani hiyo ni shida yake hiyo?
Mimi kumwambia nyama
Imagine ananiambia ati kazi yangu imelaaniwa.
Eh?
Huyo ni mtumishi. Kuna mtumishi mgani huyo mwenye analaani?
wacha niwaambie.
Watumishi ni wakubariki,
Kabisa.
Wacha niwaambie.
si wakulaani. Na si akihubiri pale kwanza alitubariki.
Wacha niwaambie.
Kwa nini ametulaani baada ya kutoa mashilingi?
Wacha niwaambie. Wacha niwaambie.
Eh?
Mkiona kutoka leo, mkiona watu kama hao, Mkiona watu kama hao wanapewa pesa kama hii, wanasema wamelaani. Ni lazima tujichunge, kwa sababu siku hizi maconmen ni wengi. Anavaa kola na ni conman. Ukisikia mtu anasema toa noti, toa, jichunge.
Akikataa hii
Huyo si nabii wa Mungu, si pasa wa Mungu huyo, kwa sababu mtumishi wa Mungu ni kile atapewa. Angechukua hii, angechukua ile umepea na angelaani.